Hawa ndio vizuri
Eh bana, Friji Bovu, hatimaye umefika Zanzibar.
sana. Hapa ni nyumbani.
Na nimeona muda fulani unapita huko watu kila muda Friji Bovu, Friji Bovu, Friji wako kwenye daladala wanakuita. Una kijiji chako hapa.
Umeshangaa eh?
Nimeshangaa kweli, da sijaona hivi.
Unajua tukiwa Dar es Salaam pale Bongo tunachukuliana poa kwa sababu tunakutana kutana mara Karume mara Kariakoo kununua viwalo. Kwa hiyo tunachukuliana poa, yani kwamba sinamuona tu kila siku Friji Bovu. Sasa Zanzibar huku huwa wananiona tu kwenye YouTube hivi, kwenye TV na mambo kwenye mitandao na mambo kama hayo. Kwa hiyo wakiniona kama hivyo wana feel pride, wana enjoy. Kama ambavyo uliona kuna mzee amekuja hapa, mzee wa watu maskini, umri umeenda, lakini ananiambia nimekuona Friji Bovu, nilikuwa nakutazama sana muda mrefu, naomba selfie. Mzee wangu ananiambia naomba selfie, nikamwambia okay, njoo tupige, anafurahi. Kwa hiyo ni baraka sana kuona watu wanafurahia kitu ambacho tunakifanya. Kwa kwangu mimi utukufu kwa Mungu na hata sio kwa ujanja wangu. Leta maneno.
Hakika. Tangia umefika, atmosphere ya mashabiki ikoje?
Bwana, atmosphere ya mashabiki Zanzibar, nisidanganye watu. Kumepoa.
Umepoa. Ukutegemea hivi.
Mashabiki wa Zanzibar kidogo kumepoa. Bado sijaanza kuona ile hamasa, ingawa naamini kwamba mashabiki wengi wanatoka bara. Na nikwambie tu, nilifanya research fupi siku ya Alhamisi, nilipita kwenye vituo vya kukata tiketi. Hata wale jamaa wa Ncard nilijaribu kufuatilia, nikaambiwa asilimia kubwa wanaokata tiketi ni watu wa bara. Bara wanakata sana tiketi, lakini pia kwa uchache walikuwa wanademadema kwenye kukata tiketi kwa sababu tayari walishaingiwa na nyongo. Najua nyongo ilitumbukia mara baada ya kusikia mechi sasa inatolewa kwa Mkapa inaletwa Amani. Kwa hiyo utaona namna ambavyo mambo yamekuwa. So kwangu mimi naweza nikasema kadiri muda unavyoenda tiketi wanaendelea kukata, na nimeona pia mpaka sasa hivi wanasema sold out asilimia kubwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi muda wote tiketi zile zitakuwa zimeisha na mambo yanaweza kawa sawa sawa. Na atmosphere ambayo nimeiona zaidi ni mimi kwa upande wangu ni kwa viongozi wa Simba. Kusema kweli nimejaribu kuona nyuso zao, kuna namna wanaonyesha ukatili.
Ukatili kwa maana gani?
Ukiwatazama unaona ukatili kwa sababu ni watu ambao wanapambana nje ya uwanja kwa sasa kuhakikisha wachezaji wanakuwa salama, timu yao kwa ujumla, benchi la ufundi inakuwa salama. Kwa hiyo kila mmoja ana perform katika eneo lake kuhakikisha wachezaji hawakutani na changamoto yoyote, lakini pia viongozi na benchi la ufundi pia kwa ujumla wake hawakutani na changamoto yoyote. Kwa hiyo wameweka ulinzi wa kutosha. Hapa ninapozungumza nimepata tu za ndani kwamba mpaka sasa hivi hakuna shushushu yoyote ambaye amejaribu kuwadukua Simba. Unaona bwana, hakuna mtu ambaye ameweza kuwadukua Simba mpaka sasa. Kwa sababu gani? Wameweka watu wengi zaidi katika kipindi ambapo Simba wameongeza watu wengi ambao kazi yao ni moja tu, kuhakikisha usalama wa wachezaji, kuhakikisha mechi inakuwa katika hali salama na hali nzuri bila changamoto na fitna na figisu zozote. Ni awamu hii wameweka watu wengi sana na kila mmoja anafanya kazi yake. Nimemkuta mzee wangu mzee Dalali ananiambia ule mkwara aliopiga sio kitoto, watu hawasogezi hata pua. Yaani watu mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anasogea sogea. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba wao kazi yao wameshaifanya kwa asilimia 99. Kilichobaki sasa ni kocha na wachezaji wake katika mechi hiyo ya kesho.
Na unavyoona umesema atmosphere, hali ya mashabiki hapa Zanzibar iko chini sana, hamasa iko chini sana. Kesho yani tutarajie nini? Huenda uwanja ukawa umepoa?
Uwanja unajaa kwa sababu nimetoka kusema hapa watu wengi nimeambiwa wanatoka bara, na hivi ninavyozungumza kuna boti ya jioni, boti ya saa 10, kuna boti ya saa 6 imekwisha fika, watu wameshapumzika mahotelini, alafu kuna boti ya saa 10 inayokuja. Ziko mbili, Kilimanjaro pamoja na ile Zanzibar. Wanakuja watu wanaonyesha ishara kwamba wanakuja kufanya ubaya ubwela hiyo kesho, na kwa kujaa kwa mashabiki ni ishara tosha kwamba fainali ipo na itafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Utulivu ambao upo ni of course ni kawaida kwa hapa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar kuna timu nyingi zinafanya vizuri sana, lakini hamasa mashabiki huwa inakuwa ndogo sana, na wao ni watu ambao huwa wanaingia tu uwanjani, lakini huko nje huwa hawana vimbwega vimbwenga, kwa maana hawanaga ekaeka, hawana vurugu vurugu kama ambavyo kule Tanzania bara mambo yanakuwa. Wao hawajazoea hivi vitu na ni wapole sana, kwa uwezo ukawalaumu, ni vitu ambavyo pia hawajavizoea kwa asilimia kubwa. Unajua soka la Zanzibar na soka la Tanzania bara, kwa maana huku visiwani na bara ni vitu viwili tofauti. Kule kumechangamka zaidi kutokana pia na investors kuwekeza kwenye vilabu vyetu na mambo kama hayo. Kwa hata mashabiki pia ukiangalia namna ambavyo wamejibrand kwenye mitandao ya kijamii, shabiki wa mpira anaweza akawa na followers milioni 1, namna ambavyo anahimiza mashabiki wenzake kwenda uwanjani na mambo kama haya, lakini pia namna ambavyo Ambavyo ana hype mchezo wenyewe. Kwa hiyo ni tofauti of course, lakini kwangu naamini fainali ni fainali. Muda utafika kesho, tutaona namna ambavyo uwanja utatapika kwa sababu tiketi zimeisha. Kitakachobaki sasa ni kwenda kushangilia uwanjani na wataonyeshwa namna ya kushangilia na watu kutoka bara, kwa sababu kule kwa swala kushangilia Simba wanajua kazi ambayo wanaifanya.
Na umesema kwamba wameweza kudhibiti watu wasisogeze pua kama mechi haiwahusu, kwamba kesho inaweza ikazaa matokeo yoyote, matokeo mazuri kwa wananchi
Yaani Ahmed Ally amesema kama ni kufungwa ni bora wafungwe kwa haki. Yaani wafungwe bila figisu figisu kwa watu fulani kujipenyeza penyeza au kujisogeza sogeza kwenye anga zao. Wakifungwa ni sawa, lakini ikitokea wamefungwa kwa namna fulani, kuna watu wametengeneza mazingira wao kufungwa, wataruka nao, yani hawatawavumilia.
bila kujali cheo.
Hicho ndicho ambacho anakisema. Kwa hiyo haya kwao tuyaache, lakini tuende tufocus zaidi na kuzungumza mchezo wenyewe, kwa maana kuangalia opponent wa Simba ni timu ya namna gani na Simba wao pia ni timu ya namna gani kwenye finali hii.
Lakini kwa taarifa zisizo rasmi mtandaoni imesemekana kwamba walifanyiwa figisu ya zaidi ya masaa 3 kubakishwa airport ndani bila sababu ya msingi
Wanatoka hao wale, wape ripoti, wanatoka RS Berkane hao, wametoka mazoezini.
tunaona wanatoka mazoezini, wamemaliza session yao sasa hivi. Hao tulipata taarifa kwamba walibakishwa masaa 3 airport bila sababu yoyote, na msemaji Ahmed Ally aliulizwa akasema yeye sio afisa uhamiaji. Labda wewe kwa hili ni kama mchambuzi, labda kuna taarifa yoyote uliipata
Yuko fainali, ni baraka sana. Tumehangaika kusubiria hawa jamaa. Leo mchambuzi anasema Simba hatoboi kwa RS Berkane. We bana we.
na ni jambo la kitaifa,
Na jambo la kitaifa. Basi mpe mbinu anatoboaje? We mpe tu mbinu anatoboaje? Anafanyaje kumvuka jamaa Yusuf Dayo? Anafanyaje kumzuia Osama? Anafanyaje kupambana na yule bwana mdogo Kamara? Unanisikia vizuri? Sio unasema tu havuki, havuki. Ukisema hivyo ina maana unawashusha, unawapa nguvu timu pinzani. Kwa hiyo wachambuzi pia tunapaswa kuvaa husika. Weledi tusiuache, lakini hakikishe tunavaa husika.
nadhani ni nini kinawafanya waseme hivyo?
Njaa.
Njaa, kwamba kuna timu nyingine zinawalisha?
Ni mtu tu hajashiba chakula. Sio analishwa na mtu, ila tu ni mtu hajala chakula cha mchana. Unajua kuna milo mitatu. Sasa mtu labda inawezekana mchana hajala. Kwa hiyo anaamua tu kujiandikia, ana hasira. Kwanza hajala, pili jua kali mjini, hela naye ngumu. Kwa hiyo mtu akishakaa kwenye mitandao anaandika apate content, apate viewers. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku Simba they have to be aggressive katika kila tukio. Mipira ya kona wasiruhusu. Kwa maana wanaweza kusema okay, sisi bana ngoja tu nitoe tu heri nusu shari kuliko shari. Oya, hakuna nusu shari kwa Arabu. Mwarabu kona anahesabu goli kaka. Kwa hiyo Simba hamna haja ya kuanza kurudisha mipira, sio kutoa, sio nini, na wasikubali hawa RS Berkane wacheze kwenye zono yao, wacheze zono marking, wawe juu, high pressing wacheze, lakini zaidi waweze kuziba mianya, wasiruhusu wacheze mpira kabisa. Kesho natamani kuona Mpanzu anaamka salama na asiwe na uchoyo. Natamani Ahoua aamke salama asiwe na uchoyo. Kocha awe mkali kwa wachezaji wanaofanya uchoyo uwanjani. Akiona hafai, toa nje, weka wengine. Watu wanataka kombe hili. Mimi mwenyewe Friji Bovu nataka nilinyanyue. Umeshangaa? Mimi mwenyewe Friji Bovu nataka nilinyanyue hilo kombe. Si historia?
Ndio
Kwani mimi Friji Bovu kunyanyua kombe kuna shida gani? Nakuuliza swali.
historia,
Si ni Mtanzania mimi? Au unasema na mimi nimepewa tiketi?
umelipiwa dola 1200.
Asante sana.